Kwa hiyo taaluma kwenye maisha ni jambo la msingi kuliko jambo lingine lolote. Kama Biblia yenyewe imezungumza kuhusiana na elimu, kwa nini wewe unaipuuzia elimu? Leo hii unaweza usiione thamani ya elimu, lakini kuna siku elimu yako itahitajika kwa namna moja ama nyingine. Na ili uweze kujua thamani ya elimu, ambapo leo hii pengine wewe unaiona ni ya kawaida na unaichezea, na mara nyingine unakataa kwenda shuleni, mara nyingine unawasumbua wazazi wako, waulize wazazi thamani ya elimu, ambayo kimsingi mzazi leo hii anatamani awe na umri kama wa kwako ili aende akasome. Si kweli wazazi wangu eh? Msomi ni msomi tu, hata kama hautaajiriwa leo, nafasi yako ya usomi kuna siku itahitajika. Hata kama utaenda kuwa mfugaji, lazima utafuga kisomi. Hata kama utaenda kuwa mkulima, kuna namna utalima kama msomi. Hata kama utaenda kuwa bodaboda, kuna namna uendeshaji wako wa kibodaboda utakuwa ni wa kisomi. Utaendesha kistaarabu, utakuwa msafi na watu wataona kwamba kweli huyu bodaboda yuko tofauti na wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wewe unayo elimu.
Amina.
Kwa hiyo elimu sio tu kwamba mpaka uajiriwe, ni pamoja na kwenda kujiajiri wewe. Unapoitumia vizuri elimu yako itakusaidia kufikisha ndoto zako. Wakati mnasoma, nafikiri mmesoma kitabu kinaitwa Things Fall Apart. Mmekisoma eh? Kimezungumza na kimesema kwamba ipo wapi miche michanga itakayochipua baada ya mizee migomba kufa. Tumeelewana eh? Miche michanga leo hii ni ninyi ambaye tunawaaga. Nyie ndio miche michanga inayochipua baada ya migomba mizee kufa, ili muweze kushika nafasi. Migomba mizee ni wazazi wetu, umri wao unazidi kwenda. Wazazi wanatutegemea sisi ambaye tunachipua, lakini mzazi anapokutegemea na wewe kuwa tegemeo la kuweza kumpa matumaini mema, ili aweze kuamini kwamba ninaye mtoto ambaye kesho na kesho kutwa nikimwachia kijiti cha mali yangu, nikimwachia kijiti cha kulea familia yetu, hataweza kuipoteza familia yangu. Kwa hiyo kumbukeni na mtakuwa mjue kwamba nyie ni miche michanga inayochipua itakayoshika nafasi mbalimbali za migomba mizee ambayo